Sana, naitwa Siti Abasiali, mkurugenzi idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Tuko hapa eneo la Paje. Jana tulikuwa tuko Bwejuu katika mkoa huu huu wa Kusini, wilaya ya Kusini, na leo tuko hapa Paje ikiwa lengo na madhumuni kukutana na wanawake wajasiriamali ambao wanafanya biashara zao ndogo ndogo, kuzungumza nao suala la zima la fursa ya mikopo, lakini pia kuzungumzia suala la amani na utulivu ili waweze kufanya biashara zao. Nchi hii isipokuwa na amani, basi hakuna mtu ambaye ataweza kuendelea na biashara. Kwa hivyo tumesisitiza kuzungumza na waume zao na majirani zao na familia zao suala zima la kutunza amani na utulivu wa nchi hii. Lakini suala la biashara, tunatambua kuwa wafanyabiashara wengi wajasiriamali ni wanawake. Na wakati kuna fursa hizi ambazo zinaendelea kupitia Wizara ya Uwezeshaji, basi wajitokeze kwa wingi kuchukua mikopo na kuendelea kufanya biashara zao. Tunatambua kwa wanawake wengi ni wajasiriamali, wakiwemo mama ntilie, wakiwemo wauza samaki, wakiwemo wauza mboga mboga, lakini wauza ukindu, wauza chaza na biashara nyingine mbalimbali. Kwa hivyo ninapokuja fursa kama hizi zinazoendelea kutolewa ambazo zina masharti nafuu, tunawasisitiza wasiziache nafasi kama hizi na waziweze kuzitumia kwa vizuri na waendelee, maanake lengo la serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Dr. Hussein ni kuhakikisha kuwa mwanamke tunamnyanyua kutoka katika hali moja ya maisha tunampeleka kwenye hali nyingine ya maisha. Lakini hii hayo yote itafanyika itakapoendelea amani. Na kuwasisitiza kwa wakati tunaingia katika uchaguzi, basi tuangalie zaidi viongozi ambao wanasisitiza suala zima la amani na utulivu. Nchi hii ili iweze kuendelea, ili iweze kuleta maendeleo makubwa, basi ni lazima amani na utulivu ni kitu cha mwanzo. Na tunatambua kuwa amani ikitoweka, waathirika wakubwa ni wanawake na watoto. Kwa hivyo ni lazima wanawake tuwe mstari wa mbele katika kulisimamia suala zima la kudumisha amani na utulivu wa nchi hii. Tunashukuru sana kwa mpaka sasa, wakati kampeni zinaendelea kupitia vyama mbalimbali vya siasa, lakini bado suala la amani na utulivu limekuwa ni kubwa. Kwa hivyo tunaomba sana na kuwasisitiza kuwa sisi wajasiriamali wanawake, ili tushiriki kikamilifu katika chaguzi, ili tushiriki kikamilifu katika biashara zetu za ujasiriamali, ni lazima tutunze amani na utulivu. Ni lazima kuwe na amani. Kwetu sisi wanawake amani ni kitu kikubwa sana, na tunaelewa kuwa amani ikitoweka basi hakuna kitu ambacho kitafanyika, hakuna maendeleo yote ambayo yatapatikana katika nchi hii. Kwa hivyo hilo ni jambo kubwa tulilowasisitiza, lakini bado tunaendelea kuambia kuwa fursa zilizopo kupitia Uchumi wa Buluu, kupitia Wizara ya Wanawake na Watoto, kupitia Wizara ya Uwezeshaji, ni vizuri tukazitumia ili tuondokane na utegemezi. Wanawake wengi wanapatwa na ukatili baada ya kuwa ni mategemezi. Tunategemea kwa kila kitu tupewe kutoka kwa mume, wakati mwingine mume anakuwa hana maelewano ndani, anakosekana. Lakini tutakapokuwa tuna biashara zetu, tukawa tunaweza kujitatua na kuwasaidia wanaume, basi hata yale masuala ya ukatili katika familia yanaweza kupungua. Kubwa ni kuwasisitiza kuwa wakati tunachukua hii mikopo ni lazima tuwe makini sana katika kuhakikisha kuwa tunaondoka nyumbani wakati tunaendelea kufanya biashara zetu, basi lazima nyumba iwe katika usalama. Watoto wetu ni lazima wawe na usalama. Umwachie mtu ambaye kweli ni mwaminifu na kweli ataweza kutunzia mwanao basi na kutokezea swala lolote la ukatili, kwa mfano la ubakaji, la kulawiti ama la kipigo. Kwa hivyo tunasisitiza hilo kwa sababu muda mwingi utakuwa uko kwenye biashara, unaweza ukashughulikia biashara zaidi ukasahau majukumu ya kumshughulikia mtoto wako ama watoto wako. Asante.
Jina langu Mwanaisha Makame, ni mjasiriamali wa kikundi cha usarifu wa Mwani. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujio wenu wa kuja kutushajihisha kuhusiana na mkopo ambao umelengwa kwa niaba ya wanawake, na tunashukuru sana kupata fursa hii ya kuletewa hiyo fursa ya kupata huo mkopo bila ya riba. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo, na tunaishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Mama Samia. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa utekelezaji wao mzuri wa vitendo, na tunaahidi kwa hilo kuwapa kura zetu za ndio kuendelea na mitano tena kwa kipindi kijacho 26 inshallah.
Naitwa jina Hamis Haji, mwenyekiti wa kikundi cha Rizimoyo Bwejuu Dongwe, shehia katika shehia ya Dongwe. Hapa tuko katika skuli ya Bwejuu, shehia ya Bwejuu.
Tumekuja hapa wana vikundi kwa ajili ya lengo ya kupata mikopo ya maresi wetu ambao wanatujali sisi kina mama wafanyabiashara wajasiri wadogo wadogo, ili nasie tukizi mahitaji yetu, tufanye biashara kwa vizuri, tuendelee tupate faida, tuendeleze familia zetu kwa kijumla. Nzuri sana kwa sababu hauna riba, ila mkopo wa kausha damu inaweza kila inapofika siku unapokuwa huna ile pesa unatakiwa ufanye mpaka uipate uipeleke ile pesa. Lakini mkopo huu kila mwisho wa mwezi unarejesha rejesho ambalo sio kubwa ukilinganisha na mkopo wa kausha damu.